Mzima, naitwa Lwatan Abdulaziz. Karibu tuzungumze na Kay Mziwanda kuelekea michezo ya kimataifa. Hapa tunazungumzia timu zinazowakilisha nchi kwa maana Young Africans pamoja na Simba, Simba na Young Africans, Simba ikiwa ugenini Malawi, Young Africans wakiwa hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Zalan, Simba akicheza na Nyasa Big Bullets. Kay Mziwanda, ndugu yangu.
Mambo vipi?
Bwana, uko vizuri?
Bwana huyu. God ana bless, tuko vizuri, maisha yanaendelea. Nyinyi mko vizuri Dar es Salaam hapa, maana limeacha muda mrefu kidogo.
Sisi tuko vizuri. Bwana, mtani anawakilisha nchi, mtani anaingia kwenye kampeni za kuwakilisha taifa hili dhidi ya Zalan Football Club, timu ambayo imechelewa chelewa hivi kuja Tanzania.
Sio imechelewa mpaka sasa hivi haijulikani kama imefika au haijafika.
Sawa sawa sawa. Ehe, niambie unaelezeaje, una ujumbe gani kwa watani kuelekea mchezo huu?
Nawatakia mchezo mwema. Ya at least wasitutie aibu. Watoke hata raundi ya pili. Sio kama nawatakia mchezo mwema kwamba hawatatoka, watoke hata raundi ya pili, wasitoke hapa awali awali, kidogo itakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo mimi sina ujumbe mkubwa sana wa kuwapa zaidi ya kuambia kwamba kesho wacheze vizuri, washinde, wako nyumbani, tumewaachia nchi wao, tumeachia taifa wao. Kwa hiyo waliheshimishe taifa. Sisi siku zote baba anatoka kwenda kutafuta, mama anatengeneza familia, anaijenga familia. Kwa hiyo baba akatoka kwenda kutafuta, mama ameachiwa familia nyumbani, aiangalie vizuri, wahakikishe kwamba watoto wanakula kwa wakati na nini na nini. Mambo mengine anaenda, na baba pia ameondoka, ameacha pia hela ya matumizi. Kwa hiyo watumie vizuri hela ya matumizi, wachange karata zao vizuri mpaka baba atakaporejea.
Hizi salamu zako za heri ni kwamba kwa sababu umechungulia jicho kule kwa Zalan kidogo hakuko sawa, ama unajua kabisa Yanga watashinda, ama una jambo gani Kay? Mara kadhaa
Nikisema kwamba Zalan ni wabaya nitakuwa muongo kwa sababu sikuwaona wakicheza, lakini watu tu tunaona picha zao, jinsi ambavyo mazingira yao yapo na nini na nini, lakini the end of the day mpira ni dakika 90, mpira unaonekana wazi, watu wanacheza mpira, kila mtu anatazama kwa jicho lake. So binafsi yangu mimi nawapa heri, nimekwambia mwanzo kwamba nawatakia mchezo mwema ili wasitoke, yani wasitoke kwenye hii raundi ya kwanza.
unawatakia mchezo mwema.
At least wasogesogee hata mechi zile mbili za mwisho watoke. Tunajua wao ni wa hapa hapa, hakuna mahali watakwenda, hakuna stage wataivika. Simba ndio bingwa wa mechi za kimataifa. Kama una huamini hilo, tazama mechi ya kesho ambayo tunacheza kule Malawi. Kwa hiyo binafsi yangu kuwatakia heri ya mchezo mwema, si kama na wakubali na nini, no, maana yangu ni kwamba wachange karata zao vizuri, wahakikishe kwamba raundi ya pili wanatoka. Yeah.
Kwa raundi ya pili?
Yaani wachange, washinde mechi hizi.
Huu uhakika unatoa wapi kwa raundi ya pili mtani wako
Hawana maajabu ya kimataifa kaka. Simba ndio bingwa wa mashindano haya ya kimataifa. Hakuna mahali kokote watakwenda. Kama waamini mara mwisho kuingia makundi lini? Makundi tu. Yeah, kwa hiyo hata nani?
Amezungumza Walter Harrison, meneja wa timu ya Yanga, anakuambia tunaitaka robo finali hivi hivi, wamenyooka hivi.
Sasa umeona tofauti wa kunde wa pilau na kande. Wao wanataka robo finali, sisi tunataka kwenda finali. Ndio tofauti uliopo kaka. Pilau pilau, makande makande. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naelewa ni kwa nini wanazungumza hivyo. Sio robo finali, yani hata makundi. Yani ukienda ku Google Yanga mara ya mwisho ni lini kuingia hatua ya makundi, Google yenyewe inagoma. Yani haisearch, haipo hilo. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi wao kuitaka robo finali, wayatake kwanza makundi, alafu waitake tena robo finali. Sisi tumeyataka makundi, tumeipata robo finali, nusu finali tumeinusa nusa hivi ila tumeikosa, lakini inshallah msimu huu hapa tunaitaka nusu finali kitupendeza zaidi na finali yake. Yeah. Yeah.
K, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kabisa hiyo ni
Mtani analeta kwa Mkapa kesho. Wanasema wale Zalani wameufuata mtumbwi wa Kibwengo.
hapana. Hiyo kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu ni kwa niaba ya Simba tu. Washacheza na timu kibao hapa za nje na wakafungwa. Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu inatumika na mnyama Simba, anadhihirisha dhahiri kwamba yes, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wao walishacheza wakapigwa pale na Zanaco, wakaja tena wakapigwa na wale River United. Umenielewa?
Unakumbuka mpaka timu zinavyowafunga?
Nakumbuka kwa nini sasa nisikumbuke eh? Kwa hiyo unaweza kabisa kabisa.
Umeziweka kichwani. Walifungwa na nani?
Wapigwa na Zanaco, wakapigwa na River United pale. Umenielewa eh? Kwa hiyo wao wenyewe wanaelewa kwamba na River walipigwa nje ndani kaka. Walipigwa Taifa pale, wakaenda kupigwa nje kule. Ile hatuchezi hatuchezi, lakini mwisho wa siku huwezi kushindana na CAF kaka. Kwa hiyo mwisho wa siku waliingia uwanjani na wakachezea kipigo kile kile. Kwa hiyo wao watachagua watakufa kifo gani? Wafe kwa kupigwa visu, wafe kwa kupigwa mawe, wafe kwa kifo.
Kwa maana hiyo raundi ya pili sasa, ila mchezo wa kesho dhidi ya Zalan una
Yeah. Yaani wao washinde mapema ili raundi ya pili watoke mapema.
Dhidi ya hao Zalan hao.
Raundi ya pili si mechi ziko 4. Ziko 4 mechi.
Sasa nimeanza kukuelewa, nilikuwa sikuelewi.
Yaani hata wakishinda na jamaa zote mbili is up to wao. Ila sidhani. Umenielewa? Lakini mimi ninachowaomba ni kwamba washinde vizuri, raundi ya pili ndio mwisho wao. Hakuna mahali watakwenda.
Okay, mbona una uzalendo?
Uzalendo wa kitu gani?
Kutetea nchi timu inayotokea nyumbani.
Mimi sio mnafiki wa roho, mimi sio mnafiki wa roho kwa sababu hata wao kwetu sio wazalendo. Ubaya ubaya tu kaka.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya tu kaka. Yaani fresh tu. Tunaishi wanavyoishi wao. Ila wasiforce tufanane. Sisi tuna level zetu, wao wana level zao.
Sawa.
So binafsi yangu mimi ubaya ubaya. Wao wanatuombea shari na sisi tunaombea shari. Akuombea shari kaka, japokuwa vitabu ninasema muombee kheri, lakini iangalie hiyo kheri yenyewe na muombea vipi. Ila kuna hili akuombea shari, muombee shari naye afae kwa upanga atakufa kwa upanga.
Wana mtu mbaya, wana mtu mbadi Tuisila Kisinda TK Master amerejea.
Atacheza wapi?
Mambo si ndio yanafanyika hivyo?
Yapi?
Mabadilishano ya Lazarus Kambole, tunaambiwa Lazarus Kambole anaondoka.
Ushaambiwa mchezaji atambuliki TFF. Haya wewe unataka ukaingiza madagani na dirisha la kafu lishafungwa. Haya shida wataka wao wataka nini? Hajulikani, hafahamiki.
Wewe upendi Tuisila acheze au
Kwani hajacheza msimu uliopita? Ikawaje ile msimu ule kule tuliochukua kombe? Si alicheza, alikuwepo. Ikawaje? Alivyocheza? Si alikuwa ni mbio tu.
wanasema kiboko yenu,
Wa ya nini? Ya nini?
kiboko ya Onyango.
Vitu vidogo vidogo hivyo. Haya acheze hiyo kesho.
Sio kesho anarejea kwenye ligi.
Ligi ipi?
Si ligi ya NBC.
Mpaka dirisha dogo lifunguliwe, sio dirisha hili. Si umeshasikia taarifa imetoka kwa TFF. Hatambuliki kama mchezaji
Hii taarifa umeipokeaje kwamba hatambuliki?
wa furaha kabisa.
Umeifurahia?
Kwani simhofii, ila nimefurahi, hawezi si nimefurahi tu achezi.
Unamhofia Tuisila? Umefurahi nini?
Nimefurahi kwani kwani simuogopi na nimefurahi.
Sasa kama umeogopi kwa nini unafurahi?
Nimuogope ana kitu gani cha ajabu? Si kafeli yule. Yule kafeli, yule kaachwa, hana timu, ana timu alikuwa.
Kafeli wapi? RS Berkane.
Alisemerikani wamemwacha, hana timu. Chama amevunja mkataba, yeye ameachwa hana timu.
Okay, maneno umeyatoa wapi?
Sasa nimewatoa wapi vipi kaka vitu?
Una uhakika?
Sasa alikuwa enda wapi? Yule alikuwa kaekwa pale na kocha tu. Kwa sababu ana ujamaa na kocha, basi shikamoo faza dingli, basi kocha kaondoka naye kaondoka. Chama kavunja mkataba au unajisaulisha kwamba Chama kavunja mkataba? Na maneno yakawa mengi. Lakini ndio ujue kwamba Simba ni kubwa kuliko timu yoyote. Sisi tukifanya jambo lolote tu hapa mitandao inalipuka hivi. Kuna vijio vya kao utasikia Simba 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 Simba. Watu wamelishwa tango poli usiku wa jana wanaanza Mgunda na LSNA na nini. Sisi tukawasikilizia muda gani tuwapiga saa 7 7 hivi TFF wakafanya yao. Shughuli imeisha. Unasikia sasa hivi tena watu wanasema Pep Guardiola mnene, piga kazi baba. Afu ule mdigo mwenzangu.
Okay, tumalize kwanza kisha nikuulize maswali ya upande wako sasa tumalize kwanza. Okay,
Wao wapenda ni wazungumziao
nakwambiaje? Si wote mnawakilisha nchi?
Kwani si wana mashabiki zao wale?
Si wanawakilisha nchi?
Kaka wana mashabiki zao wengine brand kubwa bwana.
Kesho wote wawili mnacheza.
Natumia majina yetu kwa wazungumza.
Watani wa jadi wa Tanzania wanacheza kuwakilisha nchi. Una salamu zozote? Nyinyi mnacheza saa 10 na wao wanacheza saa 10 Tanzania, nyinyi mpo pale Malawi.
Si salamu zangu nimekwambia naombe natakia kila la heri.
Unatakiwa kheri.
Kila la heri.
Kila la kheri.
Washinde mzunguko ili mzunguko wa pili watoke mapema.
Okay. Sawa.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.